Mtazamaji wa Megatune TV, na leo Megatune tumeamua kumtafuta yule kijana ambaye tunasikia aliwahi kutolewa kafara na akafa, na baada ya kufariki sasa akawa amekuja sasa kwa mwonekano mpya sasa, ambaye aliweza kutoa mastori mengi kwamba alionana na wazee wazito akina Lucifer, lakini Megatune tukaona ni vyema kama tukifikishia hizo mastori na tuweze kuzungumza naye tujue ni kipi kiliendelea, na yeye atatupa ushuhuda wake. Blaza, kwanza habari yako?
Aisee, ni nzuri kabisa.
Uko poa kabisa?
Niko poa.
Wewe ni mkazi wa mazingira haya?
Ndiyo.
Tulikuwa tukikutafuta sana Megatune, na leo ni siku ya tatu, nahisi hata taarifa zetu ulikuwa nazo.
Nilikuwa nazo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa vile mmenipata.
Asante sana. Mimi nahisi sijui tukae wapi ili tupige mastori mbili tatu. Njoo tukae hapa kidogo ili tuweze kushare vitu fulani hivi. Unajua Watanzania ni wengi sana wanatamani kujua ilikuwaje kuwaje. Maana wamekuwa wakikusikia sana kwenye maredio, manini, na baadhi ya mitandao ya kijamii. Kaka, habari yako lakini kwa mara nyingine.
Aisee, ni nzuri sana.
Jina lako ni nani?
Jina langu mimi naitwa Sanikani. Mwimbaji wa nyimbo za dini.
Sawa. Sanikani, tumekuwa tukisikia kwamba wewe ni kijana ambaye uliwahi kupoteza uhai wako, hatujajua ni kwa namna gani, lakini pia nilikuwa nasikia sikia mastori kwamba ulionana na Lucifer, sijui ni nini. Unaweza ukatuambiaje kuhusiana na hilo? Yaani ilikuwaje mwanzo, chimbuko la hilo jambo?
Chimbuko la hilo jambo, nilikuwa nimeenda kufanya kazi kwa mtu.
Ndio.
Nikafika pale, huyo mtu anakaa sehemu moja inaitwa Milango Mitatu.
Ndio.
Huyo mtu akawa amependa kunitoa kafara.
Ndio.
Na nikatolewa kafara na nikapoteza uhai. Lakini katika kupoteza uhai hapo, nikifafanua zaidi ni kwamba shetani ambaye Lucifer kuna kitu alikiingiza ndani ya mwili wangu, mimi nikabadilishwa.
Kidogo tushikilia hapo. Huyo jamaa ulikuwa unafanya kazi gani wewe pale hivi kwake, huyo aliyekuwa amekuajiri bosi wako?
Nilikuwa nafanya kazi za kilimo, nilikuwa nalima na ng'ombe.
Wewe ni mtaalamu sana kama nilivyosikia?
Ni mtaalamu sana kwa kilimo cha ng'ombe, mimi ni mtaalamu sana.
Kwa hiyo ilikuwaje labda hapo ulipotezaje maisha, kwa sababu tulisikia kwamba ulikufa, ilikuwaje kwaje hapo?
Lucifer alituma pepo kuu likaja likaingia ndani mwangu, nikabadilishwa kwa takribani wiki mbili. Nimebadilishwa, watu wananiona kwamba natembea, lakini ilikuwa sio mimi. Mimi nilikuwa nimefichwa sehemu ambako hakujulikani kwa watu, ili wasingeweza kunitambua kwamba niko sehemu gani. Walikuwa wanaona mwili mimi natembea, lakini kuna kitu shetani alikuwa ameweka, pepo kuu lilikuwa ndani mwangu linasababisha natembea, lakini nilikuwa siongei.
Tulisikia kwamba ulifariki, ni kweli?
Maana ile kufariki nilifariki, lakini mwili bado haukuzikwa.
Ndio.
Kwa sababu kuna pepo fulani lilikuwa ndani ya mwili wangu, lilikuwa linawadanganya watu kama yule mtu bado anapumua kidogo. Mpaka na wazazi wangu, familia yangu ikalalamika ikasema hapana, tupe mtu wetu twende tukamzike. Lakini kulikuwa na watumishi wa Mungu walikuwa wananiombea, wakanifungiana kanisani, wakasema hapana, sisi kuna maono tunayoyaona juu ya huyu kijana.
Je, baada ya wewe wachungaji kusita kuzika mwili wako, ni kipi kilichoendelea hapo?
Kitu ambacho kilichoendelea, shetani aliwatuma nyoka wengi sana, akamtuma nyoka mkubwa akaja akanimeza. Alivyonimeza tukaanza safari ya kwenda kuzimu. Tukapitia kaburini likajifunua, tukatembea, tukatembea, tukapita bahari, tukatembea kabisa kwenye maji mengi. Niko na Lucifer, nika mbele kidogo nikamwona shetani akajitokeza mwenyewe, nikamwona live, ndo nikashuka mpaka kule kuzimu, nikakuta nimesubiriwa kwamba kijana wetu amefika. Shangwe zilipigwa sana kule na vigeregere, wakanipokea. Mimi nilikuwa sipendi, ni kwa lazima.
Ndio. Na ilikuwaje sasa, kwa sababu niliwahi kusikia kwamba ulifika Marekani sijui wapi, yani ilikuwaje? Hebu tupe story hiyo, ni kipi kilichoendelea hapo?
Baada ya kufika kule, mimi nilikuwa nimeteuliwa kwamba nitakuwa mfalme kiongozi, kwa hiyo ikabidi nielekezwe sehemu na wakanipeleka sehemu za kupumzika kwa siku hiyo, ila nilikuwa nimefungwa. Kesho yake ndo wakanipeleka sehemu kwamba hapa ndo utakuwa unaongoza hili sehemu. Wakanipeleka Marekani, nikafika Marekani, nikaonyeshwa mji mkuu wa Marekani, nikapelekwa China. Ila kilichoniumiza pale, Watu walikuwa hawezi kuniona, ila mimi nilikuwa nawaona. Hilo liniumiza sana, mpaka siku mbili niko kule Marekani na China naonyeshwa miji mikuu kwamba hapa ndo utaenda kufanya kazi.
Na Tanzania hamna mahala uliwahi kuzunguka labda kufika yani bongo bongo, yani ilikuwaje?
Hilo hamna, kwa sababu mimi nilienda moja kwa moja, maana walipokuwa wamenipangia kwamba nifanye kazi ni kule Marekani na China.
Labda huko China ni kwamba bado kuna miji ambayo ukifika mtu unaweza ukamwonyesha kwamba nilikuwa mitaa hii, labda nilikuwa naishi hapa. Hamna namna unaweza ukamwonyesha mtu bado unapakumbuka, au ilikuwa ni ile ki?
Napakumbuka kabisa, hata sasa hivi nikifika kule nakwambia kwamba nilikuwa hapa na tulikuwa tunapitia hapa, barabara za chini na juu zote nazikumbuka na paona, ila sijawahi kufika ko kimwili, ila kipindi niko kule kuzimu nilifika.
Aisee, mtazamaji wa Megatune, haya ndiyo yanayoendelea hapa. Tuzidi kupata mambo mbalimbali. Na je, ni ilikuwaje kwaje sasa mpaka ukarudi kuwa hai? Ni prosesi zipi zilizofanyika?
Kilichofanyika pale ni nguvu ya Mwenyezi Mungu, maana waliokuwa naomba wale wachungaji walikuwa wanafunuliwa kwamba kuna nguvu sisi tunaiona inatufunulia kwamba huyu mtu bado yuko kule kuzimu na atatoka tu. Kwa siku nne wakaendelea kuomba, wakaomba, ndo kamba nikaziona zinashuka, zikaja kamba mbili zikanikuta kule chini zikanivuta. Mapepo yalikuwa mengi na watu walikuwa wamenizunguka walikuwa ni wengi, na kipindi hicho nilikuwa nimeshatolewa Marekani, niko pale nimetekwa, kwa sababu walikuwa wanajua kwamba kuna nguvu itanifuata kule. Kwa hiyo walihangaika sana kunificha, lakini zile kamba zikanivuta, zikanivuta, zikanivuta kwa nguvu zote. Yale mapepo yakakatika vichwa, yalikufa mengi na yaona, ndo nikawa nimetoka kule nikarudi hapa duniani.
Aise, zilikuwa ni jitihada za watumishi wa Mungu kuweza kuhakikisha kwamba unarudi kuwa hai. Ni kwamba kwa kipindi hicho labda maombi hayo yalikuwa yakiendeshwa kanisani kwa muda gani labda, au ni kipi kilichoendelea yani ili wewe kuweza kuwa hai, yani mpaka kukamilisha mzunguko mzima wa wewe kurudi kuwa hai?
Ni kwamba maombi walikuwa wanaomba watumishi wa Bwana, wale watumishi wa Mungu kweli walikuwa vizuri, na vile vile Mungu alikuwa na mpango na mimi, aliniteua kwamba huyu mtu hata kaa kule, akanitoa. Na kipindi hicho nilikuwa katika kanisa moja linaitwa Bwinginongo, huko ndo nilikuwa. Kwa hiyo Mungu alichokifanya yani ni mapenzi yake, aliamua kuniteua kunitoa kule, maana hata mimi nilikuwa sipapendi.
Hivi wewe mpaka yani tunataka utuelezee kiundani zaidi, hilo kanisa liko wapi na mchungaji ni nani aliyekusaidia hivyo?
Hilo kanisa liko sehemu maeneo moja inaitwa, kuna eneo moja linaitwa Kigasha, kanisa la Bwinginongo, ndiko muujiza huo ulitokea. Ila sasa kilichotokea baada ya kuwa zile kamba ziliponifuata, maana mapepo yalikuja ni mengi, lakini sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nikawa nimeokolewa kwa muda pale, nikatoka. Niliposogea mbele kidogo nikabanwa na ukuta, alafu yale mapepo yakatuma kamba nyingine zikanirudisha kule, nikafichwa kwenye dimbwi la usaa, nikatembezwa huko, nikafichwa kwenye maduka ya magari. Kuna maduka mengi sana kule, mengi sana ambayo niliyaona, maduka ya baisikeli. Kuna watu wengi sana ambao walitolewa kafara, wako kule wanahangaika, wamejengewa fensi, hawana uwezo na wala hawana kitu chochote kile wanachoweza kukifanya. Ni nchi ambayo unakuwa chini ya mamlaka yao. Kwa hiyo hayo yalipotokea, hayo yote nilivyoyaona, Mungu akanipendelea sana, akanivuta muda si mrefu nikarudi kanisani. Nilipofika kanisani niliona vitu vingi pale kanisani kabla sijapata fahamu, maana kuna Biblia nilizokuwa najaribu kuzigusa zinanichoma, yani zilikuwa zinaniunguza, zilikuwa zina moto. Basi kwa muda huo huo ndo nikaja kuona Mungu, nikaona watu wametoka kule juu, nikaona mbingu zimefunguka, nikaona kuna mlango umefunguka, alafu wale watu ndo walikuwa na kamba ndefu sana, wakawa wananizungusha zile kamba. Ghafla wakashuka watu wawili wana kitu kama video kikubwa, ndo wakaanza kunionyesha yule mtu aliyenitoa kafara. Nikaona na mali zake na vitu alivyokuwa na vihitaji, nikaona watoto wake, nikaona mashamba, kila kitu na kila mfugo wote, ndo nikaona na alikoenda kule kwa waganga kutafuta madawa ya kunichomekea. Kwa hiyo ndo hayo ambayo niliyoyaona.
Je, huko mlikuwa mnakula misosi gani labda kwa sababu nahisi kama ulifika Marekani vile vile hata menu nini zilibadilika au ilikuwa namna gani vipi?
Mpendwa mtazamaji, nipende kuelezea hili ni kwamba kule hakuna kutembea kwa mguu, tunasogezwa. Ukiwa kule unasogezwa. Unaenda kwa kusogezwa, si kwamba unatembea kwa miguu. Na mawazo yako yote yanakuwa yamebaki kwenye mwili, kwa maana unakuwa hauna mawazo kama haya tulio nayo kwa sasa hivi waliovaa mwili. Hakuna kusema kwamba utahitaji maji ya kunywa au kwenda kule sehemu ya kujiwezesha au kwenye ofisi fulani, hapana. Na ukiwa kule unakuwa unasikia kwamba we mwili una mwili na mikono ipo na miguu ipo, lakini bado unakuwa hauvioni, huwezi ukaona uchi wako au kutamani nguo au kwamba nikumbuke niliyoacha nyuma, hapana, unakuwa hawakumbuki. Na kitu hicho vyakula vile unalazimishwa. Kuna vinyama, kuna usaa, kuna vichwa vya watu ambao waliokufa. Vile vitu wanakulazimisha, ni kwa lazima, kwa sababu ni sheria na ibada kule uwaga inafanyika, ni sheria yao. Kwa hiyo unalazimishwa kuvila kwa sababu ndiyo kanuni na ndiyo sheria wanayotumia kule.
Bwana mtazamaji wa Megatune, huyo ndo kijana aliyekuwa akitafutwa kwa muda mrefu na Megatune TV baada ya kusikia stori zake kwamba aliwahi kukutana na Lucifer live, lakini naye umeona ameweza kuzungumza kila kitu. Kwa sasa umeokoka?
Ndiyo, nimeokoka.
Lakini pia sijaweza kuelewa vizuri, yani pale baada sasa ya wewe kujikuta tayari umekwisha fika kanisani, yani wewe harakati zima za wewe kuwa mtu uliye hai sasa na ulikuwa umeshakufa, yani zilikuwaje na nini kilichokuwa chanzo cha wewe kujikuta labda upo kwenye hayo matatizo na labda aliyekutoa kafara huyo hivyo hivyo ni nini?
Ni kwamba kipindi hicho mtu ambaye aliyenitoa kafara kuna vitu kwanza alifanya. Alifanya vitu sana, nilitegwa madawa na kuna kijana ambaye alimleta ili tuweze kuwa pamoja, aweze kuniingiza kwenye mtego. Yule kijana alikuja na masharti mengi sana, maana alikuwa ananishawishi, walikuwa wamemwahidi kwamba atampa milioni 23 ndani ya miezi 3 akishakamilisha huo mpango. Na yule kijana siri ilimshinda, akawa amenifunulia hapo kidogo, nikawa nimeelewa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, nikamshukuru Mungu. Tulioga madawa, alinitega madawa ya kuoga, tukayaoga. Walikinja kuku wawili pale mlangoni wakamwaga damu. Sasa tukavuka zile damu tukaenda kula nyama pale mbele na wali. Mimi sikujua kinachoendelea, na kuna mganga wa kienyeji alikuwa ametoka Mwanza anaitwa Ngalu. Huyo mganga alikuja akaniuliza majina yangu, nikamwambia mimi sikujua kipi kinachoendelea.
Endelea.
Kwa
Hilo jina utalikata.
hiyo muda si mrefu nikaanza kuona macho yangu hayaoni, nikashindwa kuona. Siku ya pili nikakosa usingizi, na yule kijana sasa kuna masharti matatu ambayo aliyafanya mfululizo mpaka na mimi alinishtua. Alilala chini ya kitanda, mimi nikalala juu. Nikambembeleza akakataa, akasema mimi nalala chini kwa sababu ni sharti ambalo nimepewa na mganga. Siku ya pili akalala chini ya mti, ameegama hivi kwenye mti. Ya tatu akalala kwenye mlima. Hapo asubuhi saa 11 alikuwa anakuja anasema kwamba ni kazuri kamependeza kupitiliza. Jambo ambalo linikatisha tamaa na nikazidi kumwomba Mwenyezi Mungu ili apate kunifunulia zaidi.
Na kwa kipindi hicho ulikuwa na hali mbaya sana.
Nilikuwa na hali mbaya, macho yangu yalikuwa hayaoni, nilikuwa siangalii kwanza ya dunia, nilikuwa naangalia chini ya mizizi ya miti. Basi muda huo ndio hayo yaliyoanza kutokea kabla sijafika kule kuzimu. Na kipindi natoka kuzimu, kile kitu ambacho kilikuwa ndani ya mwili wangu, nilikuja nilivyoingia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alivyofanya kwa ujanja wake, nikakikuta mle ndani bado kimeshikiliwa. Maana malengo ya kile kitu ilikuwa ni kwamba, malengo ya Lucifer ilikuwa ni kwamba yeye aweke kile kitu kiwadanganye watu kwamba mimi niko hai napumua, alafu baada ya kuwa mimi nimebadilishwa chenyewe kitoke ule mwili wa uzike. Sasa Mungu akakifunga mle ndani, hakikupata nafasi ya kutoka. Baada ya kuwa nimetolewa kule kuzimu, nimeingia, niliingia hivi na chenyewe kinatoka na mimi naingia kwenye mwili, nikaanza kuangalia mifupa ya kila sehemu, kila kiungo, nikaona mifupa, nikasikia moto umewaka kwenye mwili. Muda si mrefu ndo nikaona macho yangu nimeanza kuona watu. Ndivyo ilikuwa.
Watu kwa sababu ulikuwa ni muda mrefu labda hujaonana nao, yani ulikuwa unawaona katika taswira, yani ulikuwa unawaonaje onaje, labda ukushtuka labda kwamba niko wapi au?
Nilishtuka sana kwa sababu watu wote nilikuwa naona wana sura mbaya, kwa sababu macho yangu yalikuwa yamezoea kuona nchi nyingine. Na kwanza sikutegemea kama nitaona dunia. Watu wote walikuwa ni watu wabaya sana, wana sura moja tena chafu.
Lakini sasa hivi unamshukuru Mungu kwa jinsi unavyoendelea.
Sasa hivi naendelea vizuri na watu tuko marafiki, naona kila kitu kiko sawa.
Ndio.
Mpaka sasa hivi niko hapa studio za Megatune, namshukuru Mungu.
Bwana mtazamaji wa Megatune, tulikuwa tukipiga mastori na jamaa mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Sanikhan. Tumekuwa tukimsikia sana na alikuwa akihojiwa na vyombo mbalimbali akitoa ushuhuda, lakini leo Megatune tumempata baada ya kumtafuta kwa muda mrefu. Kubwa lake ni kwamba aliwahi kutolewa kafara, akafa na akafufuka na akaonana na Lucifer live. Mtazamaji wa Megatune TV, nilikuwa nikipiga mastori na kijana huyu na hapa ndo tunakamilisha kipindi hiki. Yani mimi mwenyewe hapa hivi najisikia kusisimka. Nini neno lako kwa aliye kutoa kafara?
Maana yule mtu mimi sasa hivi ninamuombea mema tu, kwa sababu na kipindi kile ambako nilimaliza kupona nikaona Mungu ameniponya, nilimpigia simu nikamwambia nimepona, japo alipata mshtuko kidogo na kuna nguo nilikuwa nimesahau kwake, na zile nguo nikazifuata akanipa kwa kutetemeka. Ila mimi nikamwambia Mungu amefanya makuu, sasa hivi niko sawa, na mpaka sasa hivi simuwazii mabaya bali namuwazia mema, kwa sababu yote ni mpango wa Mwenyezi Mungu.
Hivi ni tajiri sana nini? Ana magari, ana majumba?
Magari ndo hana, lakini vitu vingine anavyo, ana ng'ombe, ana mashamba, ana nyumba, yuko vizuri.
Ana pesa.
Pesa zipo kwake.
Bwana mtazamaji wa Megatune, huu ndo mwisho ambao tulikuwa tukizungumza na huyu kijana Sanikhan aliyekuwa akijaribu kutuambia sisi Megatune mambo mengi aliyoweza kukutana nayo. Na sasa nadhani hatuna la ziada. Sisi ni Megatune TV. Tembelea channel yetu YouTube, usahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Asante.